Namshukuru Mungu, mimi na Ruby wangu tunaendelea vizuri kabisa.
Za miaka mingi.
Miaka mingi ni njema kabisa, tunamshukuru Mungu. Ehe, utokako?
Kwema.
Ndiyo.
Za hapa.
Aise, hapa ni njema kabisa, mazingira kama unavyoona yako vile vile tu. Japokuwa ni miaka mingi.
Kweli miaka.
Basi mimi nikajua hii hapa hii imeshaondokaga hii hapa hii.
Hamna, ipo.
Ipo. Ah, kweli ipo aise.
Hii ni ya asili, haiwezi kutoka.
Aha.
Eh.
Ah, aise. Hongera sana. Yaani Mungu ana makusudi yake.
Ni kweli.
Ya, kabisa kabisa. Ametuweka kweli kweli mpaka sasa hivi.
Kweli kweli. Mzazi mwenzangu, tangia nimekuja hapa Ruby sijamuona. Yuko wapi?
Ah, Ruby yeye yupo. Vipi? Pana shida?
Shida ipo.
Ehe.
Ruby alikuja nyumbani.
Eh.
Akaniambia kuwa amepata mchumba.
Okay.
Sasa nikaona isiwe vema nikufate kama mzazi mwenzangu, japokuwa tulisha achana ni miaka mingi, ili tujue tunafanyaje kuhusu hili.
Ndiyo.
Si unajua mimi ni mama, lazima aje anieleze.
Sawa kabisa. Ruby kapata mchumba na muda sio mrefu barua hapa italetwa, na nilikuwa ninafikiria jinsi ya kufanya, kwa sababu mimi na wewe tulishachana siku nyingi, lakini baadhi ya ndugu zangu nilishawaambiaga, na wiki ijayo tu hapa barua hiyo italetwa. Sasa kwa sababu yeye ameshakuja kwako, kakufuata, kakuambia, na wewe umechukua hatua ya kuja kuniuliza mzazi mwenzako, ah, sio kesi, ni vizuri kabisa. Sawa, sasa tunafanyaje? Kwa sababu wewe ni mama yake na mimi na wewe tushachana muda mrefu.
Waje hapo tena. Oh, mapepe au? Mbona kata itoki? Vipi? Mbona kama moja ndio huko? Waje hapo.
Hapo itabidi tukae tuzungumze, tujue tunafanyaje. Si unajua yule ni mtoto na ni mtoto wetu wote, kwa hatuwezi tukamtupa tukamweka mbali.
Ah. Sawa, nimekuelewa mzazi mwenzangu. Mimi nitaka kujua wazo lako lipoje, ila kwa sababu mimi ni baba, nimechukua maamuzi ya kupokea hiyo barua itakapokuwa imeletwa, na nitakutafuta tena ili uje na pia ukawaambie na hao kaka zako, yaani wajomba zake na Ruby. Hiyo siku nikikwambia uje, uje nao. Sawa?
Sawa, haina shida.
E, ni hivyo tu.
Nitakuja nao.
Ndiyo. Yaani toka uniibie tu hiyo ipo mpaka sasa hivi.
Ipo. Na hujaachaga tu utani wako, ipo hii.
Sasa nitaachaje? Nilikuwa ninamtaniaga Ruby tu hapa. Ruby ndo nilikuwa ninamtania sana siku zote hivi. Kwa mfano hii mechi ya juzi waliopigwa Simba 2-0 ya nini ya fainali. Aisee. Ruby alikuwa analia humo ndani.
Wewe na yeye ni Simba kama mama.
Simba damu, yani hiyo ni Simba damu. Sawa.
Alilia.
Siku hiyo nimempatia vitu vya Yanga, nimemnunulia nguo za njano kazichoma moto.
Ya Ruby hawezi. Yaani Ruby yule ni mwana Simba yule. Hawezi kushawishika.
Sasa ni kwa nini ulikuwa umemwambukiza namna hiyo? Au
Yule ni mwanangu, lazima anifuate mimi mama yake. Hawezi kuwa Yanga yule.
I say. Sawa kabisa. Lakini ila Natalia. Yaani ninakumbuka mbali. Utaniruhusu tena nizungumze kama siku ya kwanza?
Sidhani.
Sasa si maongezi tu kama tulipoongea vile mwanzo.
Sidhani kwa kweli.
Hebu nisikize kwa Natalia.
Hata hivyo hakijanileta hicho.
Kipi hicho kwanza? Kipi?
Mimi nimekuja kwa ajili ya mambo ya Ruby. Sijaja kwa ajili ya hayo.
Sawa, umekuja kwa mambo ya Ruby sawa. Lakini umejua nataka kuzungumzia nini?
Sijajua. Haya, zungumza tusikie.
Umekuwa mrembo.
Niliposikia kuwa mapenzi safari, nikajichanga changa kujandalia nauli. Nilikuwa sikujua kuwa nendapo nimba, ukosefu wa umakini leo nimepata ajali. Hoi tabani, niko hospitali, maradhi ya moyo wangu hali siyo shwari. Wewe tabibu wangu daktari, njoo unichome sindano unitoe kemikali. Kinachonisibu penzi la udigitali, ile kuyafata mia nikatupa kule chali. Mwenzenu ni mapenzi kwangu ni denja hatari, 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 hatari. Mwenzenu ni mapenzi kwangu ni denja hatari, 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 hatari.
Ruby huyo?
Eh.
Niambie.
Safi.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Safi kabisa. Sisi nyumbani.
Nzuri, mnaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Za hapa kwako?
Hivyo hivyo Mungu anasaidia.
Sasa baba, mmekaa kwa mawazo sana, shida nini?
Da. Ruby mpenzi wangu.
Sawa sawa.
Kikubwa kinachonisumbua, baadhi ya wanakijiji tayari washajua hapa kijijini kwamba mimi na wewe ni wapenzi. Lakini ninavyokuambia mpaka sasa hivi nishaanza kusikia maneno ambayo yananikatisha hata tamaa.
Tena imekuwa hayo maneno yapi tena?
Sikia nikwambie, kama umeamua kuwa na mimi, sihitaji usikie ushauri wa mtu aina yoyote. Si unanielewa Ruby?
Ndiyo, nakuelewa, wewe niambie, nakusikiliza.
Ruby, mimi maisha yangu magumu hapa kijijini, na wengi wanaongea sana, huyu kichele huyu ana nini huyu? Kula kwake tu kunakuwa shida. Alafu leo mchukue mtoto ambaye ameshajisomea na elimu yake na madigrii yake huko.
Kwani Kichele nikuulize, kwani mapenzi yanachagua? Mimi nimeamua kukupenda wewe. Maneno yapo toka enzi za mababu, maneno yapo yanasemwa, tunakuwa tunayasikia. Kwa hiyo ukitaka kufuata maneno ya watu basi.
Sawa Ruby, mimi nimekuelewa na imani kwamba sisi wote ni watu wazima, na nimeongea haya sio kwamba naongea labda nimeyatunga, hapana. Naona sasa nimeyavumilia, yamezidi kila ninapopita maneno hayo hayo. Ila Ruby, nikwambie kitu kimoja.
Ndugu yangu, maisha ya hichi kijiji yamenishinda kaka, kiasi kwamba da sijui nikwambiaje, lakini ya maisha ndugu yangu, na mpango wa kwenda mjini, kwa sababu naona kijijini maisha yashakuwa magumu na kila siku shida shida hivi mpaka kulima misimu. Ndugu yangu, changamoto man. Au wewe una kitu cha kuniambia au ndugu yangu kanisaidia labda neno gani? Nakusikiza wewe. Nakusikiza ndugu yangu, kuna kitu labda cha kuniambia maybe kikanipa hamasa labda ya kubaki bado hapa kijijini.
Mimi sijangu shauri vizuri mwanangu, unajua. Unajua kwenye maisha ni yale yale mwanangu.
Sahihi.
Hata useme unatoka hapa unaenda mjini ndio utafuta maisha, maisha ni yale Ya changamoto ni zile zile katika maisha.
Yale yale.
Sema kuna story hapa mtaani, yani kijijini hapa, sijajua kama unazipata.
Stori gani kwanza hizo ndugu yangu eh? Eh?
Kuna jini.
Jini?
Kuna jini sasa hivi kijijini hapa nasemekana kuna jini anasumbua kishenzi. Lakini mimi mwenyewe siamini, lakini leo nishatokea. Na nasikia mimi mwenyewe tetesi hizo kuna jini sasa hivi anasumbua. Kwenye kijiji chetu katokea jini. Ila jini huyo katoka wapi?
Acha utani bana wewe, acha mambo. Jini unamjua wewe? Jini ukimuona kweli jini ushakumuona jini wewe? Au na wewe umeambiwa?
Mimi mwenyewe nimeambiwa, nimesikia story lakini sijai kumuona. Wala sijai kukutana naye. Lakini ndio imeshatokea na nasikia tetesi ipo hivyo kuna jini kijijini kwetu.
Huyo jini labda anahitaji nini kutoka kijiji chetu au huyo jini amekuja fata nini? Kwa sababu kila mtu anakuja na sababu zake. Amekuja fata nini labda kijijini kwetu huyo jini?
Usikilize.
Kama tumeamua tufanye kitu, basi tufanye kitu. Ruby, mimi mapenzi yamenitesa sana Ruby. Mapenzi yameniumiza kiasi kwamba niliamua sitaki kuwa na mwanamke wa aina yoyote. Ruby mama, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sitaki nikupoteze hapa kijijini.
Pia mimi pia sipendi kupoteza.
Pia tumuombe Mungu atutie wepesi katika hili jambo.
Ndio jambo la msingi tu, tuendelee kumuomba Mungu, kwa sababu kama maneno yapo, wewe sawa una maneno unayosikia. Mimi pia vile vile nina maneno nayosikia, tena mimi sio maneno tu, yani mpaka nakutana na madude ya kutisha tisha. Kuna mwanamke sometimes ananitokea ananiambia kwamba mimi niachane na wewe, lakini anyway mimi ninachokifanya namtanguliza Mungu, imani kwanza, mambo mengine baadaye.
Umesema mwanamke anakutokea?
Ndiyo, kuna mwanamke ananitokea tena sio mara moja, zaidi hata mara tatu, yaani leo, kesho, hata baadaye. Na kama nakumbuka ile siku umekuja nyumbani, nataka nikuelezee, lakini mazingira yakawa sio rafiki, sababu pale sikujua mzee yuko wapi.
Huyo mwanamke yupoje?
Yaani yule mwanamke mwenyewe simuelewi. Yaani hivi kwa macho ya kawaida hivi sijawahi kutana naye barabarani, sehemu yoyote. Ila kuna siku tu nimekaa zangu nyumbani, nimetulia tu kwenye mkeka, niko nje na chati chati. Ghafla kuja kushtuka kuta mtu pembeni yangu. We vipi? We nani? Shida nini? Na mbona ukuja bila hodi? Yuko peku, yaani mzimu si mzimu, pepo si pepo, jini sio jini. Alifika pale mimi nikamwambia shida nini? Kwani wewe nani? Akaniambia oh, mimi nachokusisitiza naomba uachane na kichele. Nikamwambia achane na kichele? Kichele binadamu, kichele sarafu.
Mimi mwenyewe sijui, yani hadi sasa hivi nishapagawa, lakini yeye naona baridi, lakini yeye mwenyewe poa, si unajua maisha ya kiuni.
Amin.
Bangi nyingi, bangi zile zinafukuza majini.
Sahihi.
Kaka, kuna jini.
We kaka,
Niambie.
samahani nilikuwa nakuomba mara moja.
Mimi wewe?
Ndio wewe.
Wow. Habari binti.
Ni nzuri.
Umependeza.
Asante, nawe pia umependeza.
Au sio? Hongera. Kwa kupendeza huko.
Asante.
Jamani. Nikasema hili zali gani hili? Naitiwa jamani, mtoto mzuri kama wewe.